Nini mafuta ya upako?
Why anointing oil?
Unasema leo ni agano jipya, hatuwezi kutumia mafuta.
You're saying today it's a New Testament. Cannot use oil.
Kitabu cha Marko 6,
Marko 6, Marko 6
Mark
Marko 6, soma mstari wa 12, soma.
mstari wa Marko 6 mstari wa 12.
verse 12.
Wakatoka,
Hebu sema wakatoka.
wakatoka, wakatoka, wakatoka wanafunzi wa Yesu,
Ongeza sauti, ongeza sauti. Wakina nani? Wanafunzi wa nani?
wa Yesu.
Tuelewane vizuri hapo.
Yes.
Wakina nani walitoka?
Wanafunzi wa Yesu na Yesu, kwa Yesu, ya Yesu.
Wanafundishwa na nani? Wanakaa darasani kwa nani? Wanafuata maelekezo ya nani? Soma.
Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakawapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawaponya.
Wakatoka, wakahubiri watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakawapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawaponya. Rudia tena, hao ni wanafunzi wa nani?
Wa Yesu na Yesu na
Wametumwa na nani? Wameelekezwa na nani?
Na Yesu.
Yesu, kwa
Wamepata somo kwa nani?
Kwa Yesu.
Yesu
Mafuta wameelekezwa na nani?
na Yesu.
Were instructed by who?
Haleluya.
Alafu mtu mwingine leo anakuambia mafuta hayawezi kutumika.
And then somebody else tells you, cannot use oil.
Ametoa wapi?
Where did they get it from?
Soma maandiko.
Read the scriptures.
Atakwambia okay. Atakwambia unajua hiyo ilikuwa Yesu bado hajapaa, alikuwa bado duniani.
They tell you, okay, no, that was Jesus before he descended.
Kwa hiyo alipopaa Roho Mtakatifu akaja, kwa hiyo hakuna mafuta.
Before he ascended. So when he ascended, the Spirit of God came.
Fungua kitabu cha Yakobo.
So there's no oil. Open the book of James.
Yakobo 5 sura, waraka wa kwanza,
Hey, haraka. Waraka wa Yakobo.
waraka wa Yakobo 5 mstari wa 14.
Eh? Ndio.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, awaite wa...
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, ni mgonjwa, hawezi katika ugonjwa, hawezi kiuchumi, hawezi kimaisha, hawezi kujenga, hawezi kupata kazi.
Yes. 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 Na awaite wazee wa kanisa.
Hawaite wazee.
Na yes.
Ukisikia wazee kwenye maandiko walikuwa ni wachungaji, watumishi wa Mungu.
You hear elders in the scripture, they are pastors, servants of God.
Yes.
Ha?
Nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Wamuombee na kumpaka mafuta, ila mafuta hayo yawe kwa jina
La Bwana.
But they all should be in the name of the Lord.
Hello.
Amen.
Hajasema mara moja, hajasema mara mbili.
He did not say once. He did not say twice.
Yes.
Mtu wa kwenu hawezi,
Yes.
If any man should call elders and pray over him,
awaite wazee wamuombee na wampake.
Yes.
anoint him with oil.
Huyo ni nani?
That is James who is speaking there.
Nani ameongea hapo? Yakobo.
Yes.
James is
Yesu ameshaondoka.
Yes.
Jesus already left.
Yesu tayari amepaa.
Yes.
Jesus already ascended.
Huyu ni mwanafunzi mmojawapo aliyeachiwa na Yesu maelekezo.
This is one of the disciples who was given instructions by Jesus.
Yes.
Sasa kama aliyekaa na Yesu mwenyewe ameliweka wazi, wewe unalitoa wapi lingine?
Now, if the one who stayed with Jesus, I put it open, where do you get it?